Tupo katika eneo la tukio tukihakikisha kwamba tunakurejeshea yale yote ambayo yanakuwa yanajiri katika eneo hili, lakini kubwa zaidi leo ni tarehe 7 mwezi wa 12 2024. Ni uzinduzi wa album bora kabisa kutoka kwa msanii bora wa kizazi kipya mwite Professional B Alone. Niko na MC wa shughuli, MC mwenyewe mwenye kazi zake. Vipi?
Bwana safi kwema.
Safi, habari ya kwako?
Bwana safi, mambo yanaenda.
Asi, mambo mazuri. Vipi lakini umejiandaje?
Mimi niko vizuri kama ambavyo unaniona, kuanzia kupendeza. Ukishaona nimependeza basi ujue nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo kila kitu kwangu kiko sawa.
Bwana Ndoni, tumekuwa kama kawaida yetu wa Bongo. Kwa nini hatupendi kwenda na muda?
Hii ni kasumba ambayo nafikiri inaendelea kututesa. Swala la kutunza muda bado imekuwa ni changamoto. Ukiangalia sasa hivi ni saa 2. Tulikubaliana saa 12, mpaka sasa hivi ukumbi una watu wachache. Kwa hiyo nafikiri bado nitarejea kauli ambayo niwahi kuizungumza kwamba Watanzania tumeshakaa na kile kitu kwamba ukisikia saa 12 basi kila mtu anajivuta. Kuna ile kauli kwamba saa 12 ya Mbongo ni saa 2. Kwa hiyo wote wanaamini hivyo, wanaamini hivyo, unajikuta baadaye wote mnachelewa kwenye maeneo ya matukio.
Okay, maoni yako kulingana na kwamba imeshaonekana imekuwa ni changamoto ambayo ni chronic. Maoni yako tufanyaje? Tuambie watu saa 10 ili tuanze saa 12?
Maoni yangu ni kwa wazungu tu, tuwe wa kisasa. Tujifunze kufuata timetable. Kuna wakati inawezekana ikawa sio Njombe, ukaenda sehemu nyingine ukaaibika. Kuna baadhi ya sehemu wanafuata muda. Ukaambiwa saa 2, wewe ukaenda saa 4, ukaambiwa bwana kwa sababu umechelewa na jina lako alipo. Kwa hiyo nafikiri hatuna haja ya kuanza kudanganyana saa 8 wakati tunaanza saa 10. Tujifunze kwa wazungu, ize tu.
Umekuwa MC kwenye matukio mengi. Vipi mara baada ya kuanza shughuli zako, unaonaje ukachukua nafasi ukawa unaelimisha watu kulingana na muda wa kuanza au muda wa kufika eneo la tukio?
Mzee tatu nalipa kazi ngumu. Mimi na mambo mengi sana ya kuyafanya.
Yani nimesema hivyo makusudi kwa sababu hichi kitendo cha watu kutokwenda na muda kinakuathiri zaidi MC kuliko hata watu wengine, kwa sababu unakuwa majukumu yako inabidi uyabambikize au ulipwe lipwe ili kwenda na muda, sababu unakuta kumbi zingine zina limit time.
Pale ambapo
Ikifika saa 6 unaambiwa na mwenye ukumbi muda umeisha. Wewe unaonaje sasa kwamba tuanze kutumia njia kwamba wakati unaenda unakuwa unawaonya kwamba wasirudie tena?
Itakuwa ngumu kidogo. Nafikiri wale ambao wananitazama kupitia asili yetu, uzuri wa Tanzania ni wengi wanatutazama. Tujifunze kwenda na muda. Watu wa Njombe, kwa sababu tunataka kukua, basi twende na muda. Sio tukio hili pekee la sanaa maybe. Ukiona matukio mengi sana, watu wa Njombe bado tuko nyuma sana kwenye matumizi ya muda. Hicho ni kitu ambacho kinatukosti kwenye maeneo mengi. Wazungu wenzetu ambao wameendelea ndio kwa wazungu, si ndio? Ukikaa na mzungu anakuambia kwamba muda ni mali, anatunza sana muda. Kwa hiyo kama sisi tunaonekana kwenye muda tunashindwa, it means hata kwenye mambo mengine tunajifelisha sisi wenyewe. Kwa hiyo tujifunze kutunza muda, tuishi na ile kauli ya muda ni mali, itatusaidia sana kwenye maisha yetu nje tu, hata na kwenye mambo kama haya. Hii inaonyesha kwamba hata kwenye maisha kuna muda tunachelewa kwa sababu hatutunzi muda.
Okay.
Yeah.
Okay. B Alone ni mwanamuziki wetu, ni mtu ambaye tunamfahamu kwenye majukwaa, huwa anafanya vizuri, lakini leo ametuletea albamu ina jumla ya nyimbo 15. Kipi tutegemee kutoka kwake kwa upande wako?
Mimi nategemea makubwa kwa B Alone kwa sababu nikisema ni father wa mziki wa Njombe sidhani kama nakosea. Kwa sababu vijana wengi ambao maybe wanafanya mziki sasa hivi ukiwauliza unamfahamu vipi B Alone, atakwambia kwa namna moja au nyingine ameniinspire kufanya mziki. So inaonyesha kama ni msanii mkongwe, amefanya mziki kwa muda mrefu. So kurejea kwake naamini ataleta makubwa. Ni moja ya wasanii ambao anajua kutumia stage, lakini pia anajua kuimba, amebarikiwa na Mwenyezi Mungu vitu vingi. Kwa hiyo kwangu mimi na akili yangu, kichwa changu kinatarajia kupata mambo makubwa zaidi kutoka kwake B Alone.
Okay. Juzi hapa palizuka kama tafrani kwenye mitandao ya kijamii, wakasema kwamba B Alone, yani palitokea malumbano, B Alone sio msanii mkubwa bali ni msanii mkongwe. Upande wako tunapozungumzia msanii mkubwa au mkongwe kuna tofauti gani?
Hawezi kuwa mkongwe kama sio mkubwa. Nataka niwaelekeze kitu kimoja. B Alone ni msanii mkubwa kwa sababu B Alone ni msanii ambaye aliweza kubadilisha mziki wa Njombe kufanya Tanzania ikausikilize. Ukisikia Kombolela, sio umefulia, sio nini, ni ngoma ambazo ukienda nje ya mkoa wa Njombe ukipiga tu watu wanamfahamu. Lakini ngoma zake kipindi kile zimepigwa media mbalimbali kubwa, sio kitu kidogo. Lakini nikitaka kukuambia kwamba huyu ni msanii mkubwa sio mkongwe, mpaka sasa hivi yupo kwenye game. Angekuwa kwamba Ni msanii ambaye hafanyi tena muziki, tungeendelea kumpa heshima ya msanii mkongwe, lakini bado ukubwa wake hauwezi ukaondolewa na kukaa kimya. Leo hii Sugu hafanyi mziki kiasi hicho kwa kuachia ngoma back to back, lakini unaweza kumtoa Sugu kwenye wasanii wakubwa wa hip hop, si unaelewa? Yeah. Professor J ni msanii ambaye ameanza mziki muda mrefu, zaidi ya miaka 20 anafanya game. Sasa hivi hatoi ngoma back to back, lakini ukiniambia utaje wasanii wakubwa wa muziki wa hip hop Bongo, unaweza kumwacha Professor J. Ni mkongwe lakini pia ni mkubwa, si unanielewa? Kwa nafikiri B Alone watu wampe heshima yake. Ni msanii mkongwe kwenye game, lakini pia ni msanii mkubwa mkoa wa Njombe.
Asante sana. Bwana, mimi nikutakie maandalizi mema, lakini kubwa zaidi tutaangalia baadaye mambo atakayaje, tutaongea tena.
Niseme asante Asili Yetu, lakini pia niwashukuru ndugu zangu Paulo GSM ambao hawa wananifanya mimi siku hizi napendeza. Ukiniona hivi basi ujue juu mpaka chini ni kutoka pale Paulo GSM Fashion, ambao wao wameamua Ndoni Junior kwenye tukio lolote anakaa kinyamwezi kama hivi.
Hebu tuambie kwa siria kwa mchongo hapa. Kama ngapi unamaliza mchongo hivi?
Eh?
Kama shilingi ngapi hivi umemaliza?
Mpaka hivi. Mimi niwe muwazi.
Awe ambassador unapiga za kistaff.
Mimi Paulo GSM wanakufanya upendeze kwa bei rahisi. Sijatumia gharama kubwa, lakini nimependeza. Kwa hiyo hata kwa mtu mwingine anakihitaji aende Paulo GSM, anavaa kinyamwezi kama hivi, anapendeza, maisha yanaenda.
Asante sana.
Shukrani sana.
Poa. Bwana, nilikuwa naye MC Ndoni Junior ambaye yeye ndio MC wetu wa shughuli kuhakikisha kwamba tunapiga naye story mawili matatu kuelekea katika show ya uzinduzi wa kwake B Alone. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba albamu ya B Alone inasonga mbele, lakini pia ni jukumu letu kuhakikisha kwamba siku leo tunajumuika pamoja, sababu nakwambia safari ya mafanikio tunakuwa tunategemeana. Nimalize, lakini ungana nasi timu nzima ya Asili Yetu TV, tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa zile habari zote ambazo zinakuwa zinapatikana katika viwanja hivi vya Milimani Hoteli hapa Njombe, Tanzania. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera niko naye Uncle G. Usisahau tukulike, kusubscribe, lakini pia una share na wengine pia ili uweze kupata burudani zaidi. Asante.